Amen. Piga makofi mazuri kama ni amina. Bado sijasikia makofi. Kama ni amina, piga makofi mazuri. Haleluya. Mgeukie mwenzio mwambie napendwa na Yesu. Unamtazama vizuri, unaweza kufikiri ni mtu, kumbe sio mtu. Umekaa na jini au msukule. Mgeukie mwambie napendwa na Yesu Bwana. Mwambie anayenipenda ni wa muhimu kuliko wewe. Piga makofi mazuri mahali ulipo. Haleluya. Ni siku yetu ya nne, na kila siku kama ya leo kuanzia saa 12:30 jioni nakuwa na kipindi pale Radio Ushindi. Manake kitapoisha kipindi cha semina hii kitaanza kipindi pale redioni, Radio Ushindi. Na kwa sababu ya semina hii nimerekodi, nimepeleka kipindi kwa tukimaliza mafundisho hapa kuanzia saa 12:30 jioni, kama hutakuwa mbali na redio, karibu tena kujifunza neno la Mungu pale Radio Ushindi. Na ni kila Jumatano, ni kila Jumatano niko pale, na kila Jumanne niko Radio Baraka kuanzia saa 3:30 usiku. Jumanne niko Radio Baraka, na kila Jumatano niko Radio Ushindi kuanzia saa 12:30 jioni. Kanisa, haleluya. Kwa wale ambao leo ni siku ya kwanza kuja kwenye semina hii, somo tunalojifunza lina kichwa kinachosema mambo ya muhimu kujua ili utembee na nguvu za Mungu katika maisha yako. Mambo ya muhimu kujua ili utembee na nguvu za Mungu katika maisha yako. Na nilisema lengo la somo ni ili kukufanya kuwa mtawala katika ulimwengu wa roho. Lengo la somo ni ili kukufanya kuwa mtawala katika ulimwengu wa roho. Na tulijifunza siku ya kwanza nguvu za Mungu ni nini, lakini baadaye tukaanza kuangalia faida za kuwa na nguvu za Mungu ndani yako, sio juu yako. Kumbuka nilikwambia ziko nguvu za Mungu zinazokaa juu ya mtu na ziko nguvu za Mungu zinazokaa ndani ya mtu. Juzi tukaanza kuangalia faida za kuwa na nguvu za Mungu ndani yako. Na faida ya kwanza nikasema utatembea na nguvu ya kuutawala ulimwengu wa kiroho. Nguvu za Mungu faida yake ya kwanza ni kukupa kuutawala ulimwengu wa kiroho. Na nikasema yule aliye na nguvu za rohoni ndiye mwenye uwezo wa kuutawala ulimwengu wa roho. Kumbuka maisha haya yana nguvu sana katika ulimwengu wa roho, au niseme maisha haya tuliyo nayo sehemu yake kubwa sana ni katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kama hautakuwa na nguvu ya kiutawala katika ulimwengu wa kiroho, maisha yako yatabanwa kila mahali. Utabanwa kwenye afya, utabanwa kwenye uchumi, utabanwa kwenye ndoa, na kwa kila jambo linalohusu maisha yako utajikuta umebanwa, kwa sababu anayetawala katika ulimwengu wa kiroho ndiye ambaye ana maamuzi ya maisha, kwamba niwe na maisha ya namna gani. Anayetawala katika ulimwengu wa roho ndiye mwenye maamuzi. Kwa hiyo ikiwa ufalme wa giza ndio unatawala katika ulimwengu wako wa kiroho, kwa hiyo ufalme wa giza ndio wenye maamuzi kwamba wewe uishi maisha Ya kwamba niishi maisha ya namna gani, na wanaopanga mabaya juu yangu katika ulimwengu wa roho waishi maisha ya namna gani. Kanisa la Bwana, haleluya. Faida ya pili ya kubeba nguvu za Mungu ndani yako, roho ya uzima itatawala maisha yako. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya pili ya kutembea na nguvu za Mungu ndani yako, roho ya uzima itatawala maisha yako. Manake nguvu za Mungu zina kawaida, zikiingia ndani ya mtu zinaachilia roho ya uzima. Kanisa la Mungu, haleluya. Kwa maana ya kwamba kama nguvu za Mungu zikiingia ndani ya mtu zina kawaida ya kuachilia roho ya uzima, ina maana kwamba hakuna roho ya mauti inayoweza kuwa na nguvu ya kutawala katika ulimwengu wako wa kiroho ikiwa ndani yako utazibeba nguvu za Mungu. Narudia tena, nguvu za Mungu zikikaa ndani yako, roho ya uzima itatawala maisha yako. Kwa nini roho ya uzima itatawala maisha yako? Nguvu za Mungu ndani yake zimebeba roho ya uzima. Kwa zikishuka ndani yako, zinashuka na roho ya uzima. Na hiyo roho ya uzima ikikaa ndani yako, hakuna roho ya mauti ya aina yoyote inayoweza kutawala katika ulimwengu wako wa kiroho ikiwa nguvu za Mungu zitakaa ndani yako. Hizo nguvu za Mungu zikikaa ndani yako, kazi ya kwanza ni kupambana na roho yoyote ya mauti inayoelekezwa kwenye maisha yako. Sasa ninaposema nguvu za Mungu zikikaa ndani yako zinaachilia roho ya uzima, uzima umegawanyika kwenye kona nyingi. Uzima umegawanyika kwenye kona nyingi. Kona ya kwanza ya uzima ni uzima katika maono. Uzima katika maono. Manake nguvu za Mungu zikikaa ndani yako, maono yako yatakuwa hai. Manake hakuna nguvu ya adui ya mauti ya maono inayoweza kuelekezwa kwenye maono yako na ikafanikiwa kuyaua yale maono yaliyo ndani yako. Hakuna nguvu ya mauti inayoweza kufanikiwa kuua maono yako ikiwa nguvu za Mungu zinakaa ndani yako. Kanisa la Mungu, haleluya. Watoto wa Yesu, haleluya. Kitabu cha Mwanzo 37. Kitabu cha Mwanzo 37 ule mstari wa 18 mpaka wa 22. Nguvu za Mungu zikikaa ndani yako zitapambana na kila roho ya mauti inayoelekezwa kwako kuua maono yako. Kwa hiyo hakuna jambo la kimaono utakalolianzisha adui ataliua. Hakuna. Kama ni biashara umeanzisha, uwe na uhakika hakuna nguvu inaweza kuishusha chini biashara yako. Leo watu wanaongea kuna roho ya chuma ulete. Hakuna roho ya chuma ulete kwa mtu mwenye nguvu za Mungu ndani yake. Kwa hiyo wanapotuma roho ya mauti kwenye uchumi wako, kwenye maono yako, nguvu za Mungu kazi yake ni kuua hiyo roho iliyotumwa kuua maono yako. Nitakupa andiko na nitakupa ushuhuda wa kimaandiko. Tusome hiyo kitabu cha Kutoka. Nimesema kitabu gani? Mwanzo, eh? Yes. Mwanzo 37 mstari wa 18 hadi 22. Mwanzo 37 18 mpaka 22. Sikiliza kwa makini ninaposoma. Maandiko yanasema, wakamuona toka mbali Na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Ndoto hii wanayosema sio ndoto ambazo watu wakilala wanaota. Wanaposema bwana ndoto, manake bwana maono, aliye na maono ya kuja kuwa mtu fulani, aliye na maono aidha ya kuwa mkuu wa nchi. Sasa tuue maono yake asiwe mkuu wa nchi. Mwenye maono ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, kwa hiyo tuue maono asiwe na mawazo tena ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Mwenye maono ya kwamba nitakuwa mtumishi wa Mungu wa level ya kimataifa, kwa hiyo kuua maono ya kutamani kuwa mtumishi wa level ya kimataifa, ubaki hauna wazo jipya juu ya utumishi wako. Ukienda Njombe, Mbalizi, Isangala unaridhika. Wazo jipya la kwamba utumishi wangu nataka uvuke mipaka, wanaua. Ndicho ninachokisema hapa. Sasa sikiliza ninachosema. Tazama yule mwana ndoto anakuja, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Sikilize, adui hataki kumuua Yusufu kwa sababu ni Yusufu. Adui anataka kumuua Yusufu kwa sababu ya kitu kikubwa kiliko ndani ya Yusufu. Okay. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema ukiwa na maono makubwa kwenye maisha yako, hata vita yako itakuwa kubwa. Huwezi ukawa na vita ndogo katika ulimwengu wa roho ikiwa ndani yako una maono makubwa. Soma maandiko. Hawakuwa wanataka kumuua Yusufu kwa sababu ni Yusufu, wanataka kumuua Yusufu kwa sababu ya maono aliyonayo. Maono ni picha ya maisha ya baadaye. Nataka baadaye yangu nije kuwa nani? Manake ni picha ambayo unaitengeneza ndani yako leo kwa ajili ya maisha ya kesho. Kwa hiyo hawataki kumuua Yusufu kwa sababu ni Yusufu, wanataka kumuua Yusufu kwa sababu ya maono aliyo nayo. Manake lengo ni kuua maono. Waliposhindwa kuua maono, wanataka waue mwili uliobeba maono. Nisikilize, shetani akishindwa kuua kilicho ndani yako, atatafuta namna ya kuua mwili uliobeba kilicho ndani. Ndio maana ukisoma maandiko, walizaliwa watoto wengi sana Bethlehemu ya Uyahudi, Herode hakushtuka. Tuko pamoja kanisa? Walizaliwa watoto wengi sana Bethlehemu ya Uyahudi, Herode hakushtuka. Anazaliwa tu Yesu, Herode anatangaza watoto wote kuanzia siku moja mpaka miaka 2 wachinjwe. Kwa nini wanachinjwa? Kuna mtu amebeba kitu kikubwa na hawajui ni nani. Kwa hiyo wanaua watoto, lengo ni kuua maono yaliyo ndani ya mtoto mmoja wapo. Unakuja kipindi cha Farao, walizaliwa watoto wengi sana kule Gosheni wa Kiebrania. Farao hakushtuka. Anapozaliwa Musa, Farao akatangaza. Musa kabla hajatoka, maono yake yakatoka. Manake picha ya kwamba anayekwenda kuzaliwa atakuja kuwa nani ilitangulia katika ulimwengu wa roho. Farao anawaita wazalishaji wa wamama wa Kiebrania kwamba mnapowazalisha wamama wa Kiebrania, mkiona wanazaa mtoto wa kike mwacheni, mkiona wanazaa mtoto wa kiume ua. Hawaui Yusufu kwa sababu ni Yusufu, lengo ni kutaka kuua maono, nguvu ya uhai iliyo ndani ya nani? Ya Yusufu. Sasa nguvu za Mungu zikaa ndani yako, haijalishi 21 anasema hivi, Reubeni akasikia akamuokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Reubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hili iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumuokoa katika mikono yao, amrudishe kwa baba yake. Nisikilize, Yusufu alibeba nguvu za Mungu ndani yake, ambazo hizo nguvu zikikaa ndani yako, hakuna mauti nimekwambia itakayoelekezwa kwako itafanikiwa. Sasa Yusufu amebeba nguvu za Mungu ndani yake. Kumbe ndugu zake wamemuonea wivu juu ya hazina iliyo ndani yake. Wameona hazina iliyo ndani yake, hawajaona nguvu za Mungu zilizo ndani yake. Wakakaa porini wanajadili namna ya kumuua. Lengo sio Yusufu, lengo ni maono yaliyo ndani ya Yusufu. Ni kitu kikubwa ambacho kitakwenda kutokea kwenye baadaye ya Yusufu. Wakakaa kikao kwamba jamani, bwana ndoto huyo anakuja. Yusufu hana hili wala lile, ila ana nguvu za Mungu ndani yake. Biblia inasema walipomuona wakasema, ehe, bwana ndoto huyo anakuja, tumuue, alafu tutasema mnyama mkali amemla, tutapaka vazi lake damu, alafu tuone maono yake itakuwaje, ndoto zake zitakuwaje. Manake wana lengo la kuua maono. Kumbuka maandiko yanasema hivi, nitatuma nguvu zangu zitatangulia mbele yako, zitakazomfukuza Mhiti, zitakazomfukuza Mkanaani, zitakazomfukuza Mperizi. Sasa Yusufu anapotokea, ndugu zake wanapojadili, zile nguvu za Mungu zilizo ndani ya Yusufu zikaingia kwa Reubeni. Tuko pamoja kanisa? Zikaingia kwa mmojawapo katika wale ambao wanapanga mabaya kwa Yusufu. Zilipoingia ndani yake, Reubeni akajikuta yuko kinyume na wenzie, yuko upande wa nani? Wa Yusufu. Nisikilize kabisa, nguvu za Mungu zikikaa ndani yako, hata wachawi wakikaa vikao wanapatana, tutamtegea mtego hapa, tutamgongea hapa, tutamrudia hapa. Nguvu za Mungu zikikaa ndani yako zinaweza zikachomoka ndani yako zikaenda mpaka kwenye vikao vya wachawi, alafu zikaingia kwa mmojawapo, akajikuta anakuwa kinyume na wenzie. Alafu akiwa kinyume na wenzie, wanajadili pamoja, wanapanga pamoja. Wanapoondoka wakatimize lengo, yule mmoja nguvu zinamuingia, anakuwa kinyume na wenzie, alafu anakuja kwako. Mpendwa, kuna ajenda zinaendelea kwa ajili yako, ziko moja, ziko mbili, ziko tatu. Ukizubaa umeisha. Fanya hiki uwe salama. Okay, ngoja nikupe ushuhuda huu. Mchungaji aliyekuwa Itende, yule mchungaji aitokaga Horongo, mtumishi wa Mungu, amestafia Itende, anaitwa mchungaji nani yule? Mbwaga. Nilikuwa nafundisha semina pale, akaniambia, mtumishi, binamu yangu yuko huko ndani, msaidie, amejificha, amekimbia mke wake, msaidie, msaidie. Nikasema kivipi? Akasema atakueleza mwenyewe. Nakwambia faida za kubeba nguvu za Mungu, vile ambavyo nguvu za Mungu zikikaa ndani yako, wachawi wakikaa kikao pamoja, wanapanga mabaya juu yako, ile nguvu ina uwezo kuchomoka ndani yako ikaenda kwa mmojawapo, akawa kinyume na wenzie, akawa upande wa kwako ili kukutetea, kama vile nguvu za Yusufu zilivyoingia kwa Reubeni. Sio kwamba Reubeni alipenda kuwa kinyume na wenzie, ni nguvu za Mungu zilizo ndani ya Yusufu zikaenda ndani ya Reubeni. Uwe kinyume na wenzio, huyu ni chombo changu, amenibeba mimi. Reubeni akasema hapana, tusimuue, tusimwage damu isiyo na hatia, naomba tumtupie kwenye shimo humo, lazima atafia humo, alafu tutaenda nyumbani tutasema mnyama mkali amemla. Maandiko Hapo Itende, mchungaji akaniambia tukiwa ndani ya ibada kabla sijasimama. Tulipotoka tukaenda kwenye nyumba yake, akamuita ndugu yake, njoo mtumishi akusaidie. Natoka pale, yule ndugu akatoka, kumwangalia na mfahamu ni mtumishi wa Mungu mahali fulani wa huduma yetu ya New Life. Nasema shida nini? Akaanza kueleza ushuhuda wake. Nikabaki na shangaa. Kumbe yule ndugu alipookoka akawa na nguvu za Mungu za ajabu sana. Wachawi wakakaa vikao, huyu akiendelea na nguvu hizi atatumaliza. Tumtafute mwanamke wa upande wa kwetu, tumpeleke fresh, ajifanye ameokoka, alafu tumvuvie nguvu ya kupendwa na huyu kijana, ili akimuoa tumuue kwa njia hiyo. Wakamchomoa mwanamke kuzimu. Unaelewa ninachosema? Wakamchomoa mwanamke kuzimu, na mashangazi zake na wajomba na wadada na wakaka na ndugu zote wakaja duniani wakajenga na nyumba. Alafu binti akaanza kuja fellowship, anachemka, na hatuulizaji umetoka wapi, na hatuna macho ya kiroho ya kujua huyu aliyekaa kwenye kiti ni mtu au sio mtu. Macho hatuna. Binti kaanza kuchemka, fellowship anachemka. Baadaye wakamvuvia nguvu ya kibali kwa viongozi na wakamvuvia nguvu ya kupendwa na kijana. Kweli kijana kaingia kingi akampenda. Mikakati ya harusi ikaanza. Kumbuka wachawi wa ule mji ndio wamepatana kwamba huyu akiendelea na nguvu hizi hatumpati, akimuoa mlokole mwenzie ndio tumeisha, aoe wa kwetu. Wakiwa kwenye vikao ndio wakamchomoa mwanamke kuzimu, wakamleta ndani ya kanisa. Ndugu akampenda mwanamke, mikakati ya harusi ikaanza. Siku ya harusi wakiwa nyumbani kwa mchungaji, ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yake ikaingia kwa mchawi mmoja, akawa kinyume na wenzie, akatoka alikotoka, kakimbia mbio mpaka kwa mchungaji. Kijana, samahani, wakati huo ndo anamsubiri bibi harusi, yuko kujipanga. Yule mzee akasema, kijana, samahani, niko chini ya miguu yako, si unanijua mimi mchawi mwanangu? Ndugu akasema, najua wewe ni mchawi. Akasema, sasa sikiliza, tulikaa vikao kuzimu ili kukuua, tumetafuta kukuua tumeshindwa. Kwa yule mwanamke unayemuoa ni sisi tumemtuma ili akiwa jirani na wewe aanze kukunyonya nguvu za kiroho, awe anajua nguvu hizo ndani yako zinatokana na nini. Kama ni muombaji akate kiu ya maombi, kama unasoma neno akate, alafu tukuue. Sasa kwa usalama wako mwanangu, kabla hajaja kimbia, usioe. Usipige makofi. Nani atamwamini mchawi akisema vitu kama hivyo? Nikuulize swali, kama ndio wewe umempenda binti alafu anakuja mtu anasema mimi na wewe ni wachawi usimuoe, utamuelewa? Hivi unafahamu uchumba wewe? Uchumba una nguvu. Hata akwambia huyu mwanaume hakufai, unasema hakufai wewe, mimi ananifaa. Ndugu alikemea kwa nguvu zote kwa jina la Yesu. Yule baba akapiga na magoti, niko chini ya miguu yako mwanangu, wewe unanijua mimi mchawi nimeshindikana, lakini huyo mke wako sio binadamu, utakufa. Hakusikia. Mzee akaondoka amenyong'onyea, harusi ikafungwa. Sio story. Mchungaji, hiyo kesi nimeimaliza kwa mchungaji pale Itende Moravian. Kanisa la Mungu, haleluya. Ndoa ikaendelea. Siku waliopanga kumuua, yule baba alimpigia simu, mwanangu njoo haraka. Ndio siku ambayo tayari kila kitu kimeshakamilika, wameshanyonya nguvu za kiroho ndani yake, asante akawa na neema, wameshaweka na mitego kabisa. Yule mzee akampigia simu, uko wapi? Niko Mwanza. Njoo mahali fulani haraka. Akasema, mwanangu, leo saa 8 usiku ndio unakufa. Sasa mimi mwanangu sioni sababu ya wewe kufa. Wewe japo tulikuwa kwenye mipango wote, sioni sababu ya wewe kufa. Sikiliza, hakuwa anafanya hayo.
Kwa kutaka nguvu iliyo ndani ya yule mtumishi ndio ilikuwa inamkomandi awe kinyume na wenzie, awe upande wa mtumishi. Hata wewe nguvu za Mungu zikikaa ndani yako. Mwanzo 11 mstari wa Mwanzo 7:11-7 itatimia kwako. Mwanzo 11:7 inasemaje? Haya, na tushuke tuwachafulie semi, wasisikilizane wao kwa wao. Hizo nguvu ndio zinashuka, zinawafanya wafarakane wao kwa wao, ili wewe uwe salama, maono yako yatimie, maono yako yafike mahali Mungu anataka yafike, yasife kabla ya wakati. Kuna watu wanakuwa na maono makubwa yanakufa. Nakuta kijana anaanza kusoma, anasema nataka niwe daktari, anaishia kushona viatu. Nataka niwe injinia, anaishia kusukuma mikokoteni. Kwenye ulimwengu wameua maono yake. Wanaua kwa jinsi gani? Sikiliza nikwambie, ukiwa na maono, mwana wa Mungu, huna nguvu za Mungu, jifunze kuyafunika hayo maono yako kwa sadaka, isiwepo nguvu ya kuyavuruga. Si kama umenielewa. Una maono makubwa ndani yako, hauna nguvu za Mungu. Na kufundisha kitu cha ziada, kama una maono makubwa alafu hauna nguvu za Mungu ndani yako, jifunze kuyafunika maono yako kwa sadaka, asiwepo ya kuyavuruga maono yako. Kila ukitaka kuvuruga, sadaka inakupambania. Kila ukitaka kuvuruga, sadaka inapigana kwa niaba yako. Shida msomi maandiko. Kamuulize Dorcas kwenye maandiko, kwenye Matendo ya Mitume. Dorcas aliishi kipindi cha mfalme mmoja katili kweli, alikuwa anaitwa Nero. Tuko pamoja kabisa. Dorcas aliishi kipindi cha mfalme mmoja katili sana, anaitwa Mfalme Nero, mfalme ambaye alikuwa hataki kusikia kitu kinachoitwa Ukristo. Na kwa sababu alikuwa anachukia Ukristo, siku moja akauchoma mji wa Roma. Alipochoma ile kesi, akawapa Wakristo ili kuwachinja. Alikuwa katili mpaka alichinja mke wake na jambia, alichinja mama yake mzazi. Sasa wewe na sogoro zako atakuacha? Sio wa damu moja. Mtu kachinja mama yake, kachinja mke wake aliyemlipia mali, wewe atakuacha? Ndio kipindi ambacho Dorcas anaishi. Maandiko ukisoma Biblia za mafafanuzi zinasema hivi. Ukisoma Biblia ya kawaida inasema Dorcas alishona makanzu akapeleka kwenye madhabahu akatoa sadaka, lakini haifafanui vizuri. Ndio maana uliye ndani ya Kristo usiwe na kabibilia kaina moja. Alafu bahati mbaya una kabibilia kamoja na kenyewe kuna kurasa hazipo, na kiroho chako kuna kurasa hazipo. Biblia ya mtu ilivyo ndivyo inatafsiri na tafsiri na kiroho chake jinsi kilivyo. Tukisema nyanyua Biblia hapo, kuna watu ufunuo yote haipo. Sasa unatamani kumjua Mungu, una kabiblia ka aina moja, hakawezi kukufafanulia maandiko vizuri. Hapa Biblia ya kawaida inasema Dorcas alishona makanzu akatoa sadaka. Haielezi kimapana kwa nini alishona makanzu, sababu ni ipi? Sasa ukisoma Biblia za mafafanuzi zinasema hivi: Dorcas alipoona mji wa Rumi umechomwa, kesho umepewa Wakristo kuuawa, Yakobo amechinjwa, watumishi wamechinjwa, wote kina Petro wamekatwa na misumeno, akasema hapa nikizubaa nimeisha. Akachukua sadaka akasema, Mungu, hivi vitambaa nimevinunua, nataka nishone kupeleka madhabahuni pako. Mimi nimekataa kufa kifo cha kuchinjwa, nimekataa kufa kifo cha kuchoma moto, nimekataa kufa chini ya miaka 170, nimekataa. Kaisemesha sadaka kwamba Mungu, kwa sadaka hii nimekataa kifo cha kuuawa.
Iwe ni kwa kuchoma moto, iwe ni kwa jambia, iwe ni kwa msumeno, iwe ni kwa panga. Lakini kifo cha ugonjwa chini ya miaka 170 nimekataa, sifi. Akatoa sadaka. Wewe una maono hujayatolea sadaka. Dorcas alipotoa ile sadaka, maandiko yanasema Nero alifanikiwa kuchinja wote, alifeli kwa watu wawili, Yohana wa kitabu cha Ufunuo na Dorcas. Lakini baadaye ugonjwa ukamlamba Dorcas akiwa na miaka 97, ugonjwa ukamtandika akafa. Alipokufa, wakati ametoa sadaka ya agano, sitakiwi kufa chini ya miaka 170. Lile tamko alilotamka anapotoa sadaka likaenda kwenye madhabahu ya Bwana. We Mungu, sikuelewi mimi, sadaka niko hapa, aliyenileta anataka asife chini ya miaka 170. Mbona amekufa na miaka 97? Mimi sababu ya kukaa hapa iko wapi sasa? Kama aliyenileta lengo la kunileta halijatimia. Mungu anasema, Petro, sikia, kuna mtu amefanya agano sawa sawa na Zaburi, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, nikusanyieni. Nenda kamnyanyua yule bwana amekufa kabla ya wakati wake. Sasa anasema nguvu za rohoni huna, akili ya rohoni usiwe nayo, yenyewe usiwe nayo. Tuko pamoja kabisa. Nguvu za kiroho huna, hata akili ya kiroho huna. Sema, Mungu, nina maono ya kuja kuwa mtu fulani. Hayo maono nayafunika kwa sadaka hii, asiwepo wa kuyagusa. Sasa leo ndio maana tunauawa kivyepesi sana maono. Nikiuliza hapa maswali haya matatu nitawapata watu wengi sana. Nikiuliza hapa wangapi mnaotaka ndoto mnaokota hela, punga mkono, unakuta ni wengi sana na hujui maana yake nini. Okay, wangapi hapa mara kadhaa mkilala mnaota mko shuleni na shule mlishamaliza? Nyosha mkono. Umeona jinsi maono ya watu yanavyouawa? Narudia tena swali la tatu, wangapi hapa mara kadhaa ukilala unaota uko kijijini kwenu, alafu kule kijijini hata nyumba ilishabomoka, lakini ukiota unaota nyumba iko vile vile? Nyosha mkono. Mungu atusaidie. Unaelewa maana yake? Kwenye ulimwengu wa roho ukiota uko shuleni na shule ulishamaliza, maono yako ya kuendelea yamefungwa, hakuna siku utaendelea. Kwa lugha nyepesi, hakuna kitu utakifanya chenye kuleta matokeo kwa wengine, kwako kitaleta matokeo. Utakuwa unaenda unarudi unarudi unarudi, unaanza na zero, unakopa mikopo. Ukikopa mikopo si braki, unakopa mkopo si NMB, unaenda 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 unaenda, ukifika pale roho imesema keti hapa, kwisha hapa, unaanza kurudi, unarudi unarudi unarudi, unaanza na zero, unauza shamba la Iota, unauza shamba la Shangabi, kwamba nifungue biashara tena na mimi nionekane maisha yako. Ukiuza shamba unaenda Kariakoo, unafunga mzigo, yale maroho yanakuachia, unaenda unaenda unaenda, ukifika pale ameweka geti, unakuta geti yanapruni hela zote, unarudi nyuma, unajikuta unapiga back time. Ndoto tatu. Ukiota uko shuleni na ulishamaliza shule, manake hakuna kitu utafanya utafanikiwa. Kwenye ulimwengu wa roho, adui wameweka mpaka kwenye maono yako yasifike mahali unataka. Okay, hiyo ni ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili, ukiota unaokota hela, manake tayari nyota yako ya utajiri inabebwa kwa njia ya kuokota hela. Nitakufafanulia. Wangapi mwaisikia wanasema yule alienda kwa mganga ndo amekuwa tajiri? Wangapi mwaisikia? Msijifanye wa kiroho, hamjawahi sikia, muishi duniani, mnaishi duniani. Nyinyi mnaishi mbinguni kwamba hamsikii. Nasema hivi, wangapi mmewahi wanasema yule biashara yake alienda kwa mganga ndio maana amefanikiwa? Nyosha mkono. Sasa nikwambie hivi, hakuna mganga wa kienyeji ambaye ana Ya kumpa mtu. Nyota ya biashara iko kwako. Huyu mtu akienda kwa mganga wa kienyeji, mganga, mimi napambana kwenye maisha, nafanya biashara, sioni kuongezeka, nataka nyota ya biashara. Mganga anasema lete kondoo mweusi, lete mbuzi mwekundu, si lete kuku mweupe. Yule mteja wake anapeleka, lete na fedha kiasi fulani, alafu anamwambia mteja wake uje baada ya siku kadhaa. Alafu yule mganga anachofanya, anayaita mapepo yenye macho makali. Tuko pamoja kanisa, ni maandiko, ni yote haya yako kwenye Biblia. Anaita mapepo yenye macho makali kwamba nitafutieni mtu ambaye ana nyota kali ya biashara, muniletee jina lake hapa. Mapepo yanasambaa usiku, na wewe mlokole mwenzangu unatumia usiku kulala. Kiongozi wangu, ngoja nikupe homework. Hakuna mchawi anayelala usiku, hakuna mganga wa kienyeji anayelala usiku, ila kuna wazembe fulani wanaitwa walokole ndio wanalala usiku. Kama unamfahamu mchawi, kamuulize, munalalaga usiku? Kama unamfahamu mganga wa kienyeji mahali popote, wewe jifanye mjinga fulani, nenda kamuulize mganga wa kienyeji, nina swali, hivi ni waganga usiku mnalala? Hakuna mganga wa kienyeji analala usiku. Usiku ndio muda wa kuwahudumia wateja wake. Kwa njia gani? Anatuma mapepo angani, yanaenda kukifuatilia kile ambacho mteja anahitaji. Yanakifuatilia wapi? Kwa nyinyi mliolala. Una nyota ya biashara, una nyota ya ndoa, una nyota ya uongozi, una nyota ya udaktari. Mapepo yanasambaa. Kwa sasa huyu anayetaka nyota ya biashara, mapepo yanasambazwa. Nitafutie mtu mwenye mkono wa biashara, letee jina lake. Mapepo yakizunguka angani yanakuta mikono yako inang'aa, manake ina nyota ya kushika pesa. Yanalisachi jina lako kwenye ulimwengu wa roho, mapepo yanalipeleka kwa mganga. Tumemkuta mtu fulani Iyunga, anaitwa fulani bin fulani, ana mkono wa hela kweli. Mganga anachofanya, anatafuta pesa ile ambayo yule mtu aliyeenda kutoa kule anataka utajiri, anaitafuta ile pesa yake, anayapa mapepo, na ile pesa anaiimilizia jina lako, alafu anayapa mapepo, nenda mkadondoshe njiani, alafu ingieni kwenye malango ya ndoto ya huyu mwenye nyota ya biashara. Una nyota ya biashara, hujawahi hata kufunika malango yako ya ndoto, mapepo yasiguse. Labda niulize swali, wangapi hapa huwa kila anapofika usiku mnaomba malango yenu ya ndoto yasiguswe? Wangapi? Narudia tena, wangapi mwaipata hata ufahamu tu wa kuombea malango ya ndoto adui asiyaguse ikiwa umelala? Wangapi? Wachache sana, wachache sana. Sasa yale mapepo yanapewa pesa iliyoingiliziwa jina lako, alafu yanaenda yanadondosha. Mganga anasema ingieni kwenye malango ya ndoto. Mapepo yanaingia kwenye mlango wako wa ndoto, uko wazi, hujatolea sadaka mlango wa ndoto, huna nguvu za Mungu, hujaweka ulinzi kwenye malango ya ndoto. Mapepo yanaingia, yakiingia yanakuotesha ndoto, unatembea njiani, kumbe yanakupitisha kule ambako yamedondosha pesa ambazo zile pesa zinatakiwa zichukue alama za viganja vyako zipeleke kwa aliyetoa sadaka, kwa mganga. Ukifika pale ambapo yameweka pesa, yanakuinamisha, unaona hela hii hapa, unaokota. Ndio maana hakuna aliyewahi ota ndoto anaokota hela akaamka akaikuta mkononi, ila akiamka anakuta amekunja ngumi, alafu mkono una ganzi. Unaelewa maana ya ganzi? Maana yake kwenye ulimwengu wa roho uchumi umepigwa ganzi, hautaendelea. Alafu zile alama za mkono zinabaki kwenye hela, mapepo yanachukua tena zile hela yanazirudisha kwa mganga. Kwa zile pesa, zile alama za viganja Zinapelekwa kwa aliyetoa sadaka. Unashangaa kuna watu wanafanikiwa, wewe uko vile vile, alafu mkono unakuwasha kwenye kiganja. Waswahili wanasema utapiga hela leo. Kumbe mkono unapokuwasha ni ishara ya kwamba saa mkono unakuwasha ndio saa mtu anapiga sana hela kupitia nyota yako. Waswahili wana tafsiri zao, wanasema ukiona mkono unakuwasha manake neema inakuja mwanangu. Ukiona mkono unawasha manake muda huo ulitakiwa upige hela kweli, kuna mtu anaingiza kwa niaba yako. Kwa hiyo unaachiwa muwasho, mwenzio anahesabu hela kupitia alama za viganja vyako. Umeona maono yanavyouawa? Haya, tunakuja kwa wenye ndoa, tunakuja kwa wenye ndoa. Maono ya ndoa yenye furaha. Mimi Mungu nataka nipate mwanaume ambaye tutapendana, tutakuwa na amani, kufa na kuzikana. Na wachungaji wanasema alichokiunganisha Mungu Bwana, mwanadamu asikitenganishe. Baada ya miaka miwili ndoa imepauka kuliko kanga ya Morogoro. Uelewi shida iko wapi? Wanachofanya watu iko hivi, sikiliza. Kuna watu wana sura mbaya, unakuta wako kwenye ndoa, sura nzuri wanazunguka mtaani. Hujawahi jiuliza, unakuta mtu sura tafikiri ya nyongeza, lakini linapendwa kwa mume wake, yanaolewa. Mwenye sura nzuri anazagazaga mtaani. Sikiliza kanisa, ndoa sio sura wala shepo, ndoa ni nyota. Ukishapoteza nyota pamoja na shepo yako. Okay, naomba nikuulize swali. Hivi wauza baa ni wabaya? Ya unakuta wana shepo watoto watu wameumbika wako kwenye baa. Sura mbaya kama mgogo, wanacheza na ndoa ile, wana amani kwenye ndoa zao. Warembo wanazagaa mtaani. Sasa unajiuliza kwa nini mwanaume anaoa sura mbaya anaacha mrembo? Wewe unajivunia sura, wenzio sura hawana, ila akili wanazo. Kwamba hivi sura atakayenipenda nani? Kwa mganga. Mganga, ninataka nipate ndoa mganga. Hii sura yangu hii kwamba hata habari gani nitapata sidhani. Naomba unipe nyota ya ndoa. Sasa wewe sura nzuri huna nguvu za Mungu, sura nzuri hujaizindika hiyo sura na damu ya Yesu, hujaitolea sadaka kwamba sura yangu iendane na nyota. Yaani jinsi ilivyo sura na nyota hivyo hivyo unatolea na sadaka. Hujawahi zindika na damu sasa, hujawahi nguvu za Mungu huna. Kuna wenzio sura mbaya wanaenda kwa mganga, mganga, hii sura mimi hata kupendwa sidhani, nifanyeje? Mganga anasema lete kitu fulani na kitu fulani. Yule sura mbaya anapeleka kwa mganga. Afu akipeleka, mganga anasema subiri usiku. Anatuma mipepo angani, nani ana nyota ya ndoa? Anakukuta wewe binti una nyota ya ndoa, wewe mama unapendwa na mmeo. Hayapiti masaa mawili hamjawasiliana, mmeo anakupenda, nguvu huna. Anachofanya mganga akisambaza mapepo, nitafutie mtu mwenye nyota ya kupendwa, mwenye nyota ya ndoa. Anakukuta wewe dada, wewe mama, una nyota ya kupendwa na ndoa. Mganga anachofanya anatuma mapepo yanajigeuza yanakuwa mwanaume handsome boy, alafu anakuja, unaota unafunga ndoa. Pale unapoota unafunga ndoa, unapovalishwa pete, ni nyota ya ndoa inachukuliwa. Hata kama ulikuwa tayari uko ndani ya ndoa, ukishaota ndoto unafunga ndoa, jiandae kufukuzwa muda wowote pamoja na siku yako. Sasa wenzio wana nguvu za kiroho zinalinda ndoa zao, wana nguvu za kiroho zinalinda nyota zao. Wewe Maana usione wanatembea vitovu nje na mwezi wa 6 na wa 7 baridi ukafikiri wanapenda. Lengo wanataka ndoa yako. Sasa wakionyesha vitovu, wameonyesha mapaja, wamekuta hayaonekani na wamependa mume wako, wanaenda kwa miganga. Nilienda Mahenge, Moravian pale nilikuwa nafundisha semina. Dada mmoja akaja, mtumishi, ndoa yangu inasumbua, mume wangu anafanya biashara fulani. Baadaye nikakuta dada mmoja ndio mteja mkubwa sana wa dukani kwa mume wangu. Alafu yaani mume wangu bora angekuwa mzuri mke wangu, yule mwanamke mtumishi bora angekuwa mzuri mtumishi. Yaani ovyo ndio mume wangu ameenda huko. Yaani tangu alipomwoa yule mwanamke hanielewi kabisa mtumishi. Yaani okay sawa, angekuwa mzuri ningesema labda mtumishi, hata ningekuonyesha picha mwanamke mbovu. Yaani mwenye ndoa ndo anasema eti yule ni mdogo mbovu. Nikisema mbovu naelewa sura ya nyongeza. Kanisa, haleluya. Anasema mwanamke mwenyewe mbovu, si amempendea nini? Lakini cha ajabu yeye anampenda, mama mkwe anampenda, baba mkwe anampenda, mawifi wote ni hawamtaki, wanamtaka yeye. Anapoeleza nikaletewa maono, mtu amefungwa juu ya mti na kamba. Tuko pamoja kanisa. Nikaleta, anaendelea kueleza, nikaonyeshwa kuna baba amefungwa kwenye mti juu kwenye tawi, upepo unamsukuma unamrudisha, unamsukuma unamrudisha, unamsukuma unamrudisha. Alafu unapomsukuma kwenda kule, kuna mtu anausaidia upepo kumsukuma kwenda kule. Unaporudi mtu anauzuia upepo. Nikasema manake nini Mungu? Amemaliza kueleza, nikasema we samahani, mme wako yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio huyo, umejuaje? Nikasema nimemuona. Sasa nikasema Mungu, maana yake nini kufungwa juu ya mti? Maana yake nini kufungwa juu ya mti? Nikaambiwa huyu baba, huyu mwanamke alimpenda sana, alimpenda sana, na yeye anatamani ndoa. Kwa alienda kwa mganga, mganga akasema hivi, lete majina yake yote matatu ya huyo mwanaume unayempenda, andika kwenye karatasi. Akaenda akaandika kwenye karatasi, akapeleka kwa mganga. Mganga akamwambia hivi, akachanganya ile karatasi na dawa, akaifunga karatasi lenye jina la yule baba na dawa, akasema katafute mti mrefu, ili karatasi lenye jina funga kule juu. Kadiri upepo utakuwa unasukuma karatasi, ndivyo ambavyo mume wako atakuwa anasukumiwa kwako. Unafanya mchezo na wataalamu wewe. Kwa vile upepo unamsukuma, ndio unasema toka kwenye ndoa yako, nenda kwa yule. Upepo ukimrudisha hivi, mganga anaurudisha upepo. Kwa hiyo huku anakuja mara moja, kule anakaa siku 8. Ule upepo ukirudi anakaa siku 2, na zenyewe za kugombana gombana siku 14 kwa yule. Jamani, wachawi. Sasa tafuta nguvu za Mungu kanisa. Jamani, haleluya. Watakatifu, haleluya. Nguvu za Mungu zikikaa ndani yako hazitaweza kuruhusu roho yoyote ya mauti itawale katika ulimwengu wako wa kiroho. Nguvu za Mungu zikikaa ndani yako hazitaruhusu roho yoyote ya mauti itawale katika ulimwengu wako wa kiroho. Iwe ni mauti ya kimaono, iwe ni mauti ya kimwili, iwe ni mauti ya kiroho, au iwe ni mauti ya kiuchumi. Hakuna. Iwe ni mauti ya kiroho, hawatafanikiwa. Iwe ni mauti ya kimwili, hawatafanikiwa. Iwe ni mauti ya kimaono, hawatafanikiwa. Iwe ni mauti ya kiuchumi, hawatafanikiwa. Na hizi kona zote nina maandiko jinsi ambavyo Mungu amesema atalinda uchumi wako, atalinda maono yako, atalinda uhai wako na kaburi, atalinda mwili wako usiguswe na chochote. Kanisa, haleluya. Danieli sura ya kwanza, mauti ya kiroho. Danieli sura ya kwanza.
Wa 8 hadi wa 21. Mstari wa 8 hadi wa 21, Danieli sura ya kwanza. Ukisoma hiyo Danieli, naipenda sana mafafanuzi ya kitabu cha Danieli. Kwanza jina Danieli maana yake Mungu ni mwamuzi wangu. Mungu ni mwamuzi wangu, ndio maana ya jina Danieli. Mungu ni mwamuzi wangu, ataniamulia Mungu. Sikiliza, ukisoma kitabu cha kwanza sura ya Danieli, ni habari za kina Danieli wanahamishwa kutoka Yerusalemu wanaletwa Babeli na mfalme Nebukadneza. Wakati huo Babeli, nisikilize kwa makini kanisa, Babeli ilikuwa na sifa moja: huwezi ukawa kiongozi Babeli kama sio mchawi au hauna nguvu za kutosha za Mungu ndani yako. Sasa tunaposema nguvu za Mungu, Mungu wa dunia hii au Mungu wa mbingu na nchi. Ilikuwa ili uwe kiongozi Babeli lazima uwe na nguvu za kiroho. Sasa wakati wa utawala wa Nebukadneza kuna wachawi kadhaa wenye hekima wakamfuata Nebukadneza. Nebukadneza, wewe kwenye ufalme wako una viongozi wa upande mmoja, siku Mungu wao amefeli kutafsiri vitu itakuwaje? Akasema kivipi? Wakamwambia hivi, wewe umechagua viongozi wachawi peke yao, siku wachawi wameshindwa kupambanua vitu itakuwaje? Tafuta na waliookoka, na wao Mungu anawasemesha vitu. Tukikwama sisi wachawi, walokole wapambanue ndoto, wakikwama walokole, sisi tuwe tunapambanua mambo. Nebukadneza akasema nawapata wapi walokole sasa? Nenda makanisani. Walizunguka Babeli nzima, watu wanaenda kanisani ila watakatifu hamna. Umesikia nilichosema? Nebukadneza alituma wafuasi wake, walizunguka makanisa yote kutafuta watakatifu. Walikuta wanaruka kwenye kwaya, wanahubiri, wanafundisha, wanaimba, lakini mtakatifu hata moja hayupo. Wakarudi wakasema, Babeli yote hatujapata watakatifu. Yule Nebukadneza akawaambia wachawi, sasa nawapa kazi, chunguzeni kwenye ulimwengu wa roho, watakatifu nawapata wapi? Ndipo wale wachawi wakaenda kwenye ulimwengu wa roho, wakaona watakatifu wako Yerusalemu. Ndipo wakaenda kuiteka Yerusalemu kipindi cha utawala wa mfalme Sedekia. Wakateka Yerusalemu, wakawakamata Meshaki, Shadraki na Abednego, ambao mwanzo hawakuitwa hayo majina, walikuwa wanaitwa kina Azaria, kina Mishaeli na Danieli. Wakawateka. Walipowateka, maandiko yanasema wakawaambia hivi, hatuwapeleki kuwatesa, tunawapeleka chini ya ufalme wa Nebukadneza. Tumeambiwa mna sifa ya utakatifu, tunataka sisi wachawi tukifeli kufanya vitu vyetu kwa upande wa kiroho, ninyi mufanikiwe, ili ufalme wa Nebukadneza usishuke viwango. Walipokanyaga Babeli, maandiko yanasema miungu ya Babeli ikaanza kufa. Yoshua 1 mstari wa 3 ikatembea pamoja nao, kila mahali mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ni pa kwenu. Maandiko yanasema walipokanyaga Babeli, Mungu Aku akaanguka, Mungu Nebo akaanguka. Nebo alikuwa ni Mungu anayetawala katikati ya mji wa Babeli. Aku alikuwa anatawala mashariki ya Babeli. Wakashangaa miungu inaanguka. Wachawi wakaenda kwa Nebukadneza, ona hao uliowaleta wamekuja na nguvu nyingine sio ya kawaida, miungu imeanguka kwa ajili yao. Sasa nyinyi ndio mlisema tuwalete ili watusaidie. Sasa ili hiyo nguvu ipungue ndani yao tufanye nini? Cha kwanza tuwabadilishe majina, kwa sababu majina yana nguvu. Usiite tu mtoto jina kwa sababu lilikuta mtaani. Chunguza kwenye ulimwengu wa roho, hilo jina lina maana gani? Leo makanisani kuna kina Meshaki. Ya unakuta mlokole kabisa anamuita mtoto wake jina lake Meshaki.
Mwingine kwa sababu Meshaki na Abednego walikuwa ni watumishi wa Mungu, anamuita mtoto Abednego Meshaki. Meshaki maana yake ni madhabahu ya miungu ya Babeli. Yale majina yaliambatana na nguvu, nyayo zao ziliambatana na nguvu. Biblia inasema walipokanyaga Babeli, majina yao tu yakawa tetemeko kwa miungu, miguu yao, nyayo zao, uwepo wao ukawa tetemeko, miungu ikaanza kuanguka. Wakasema tunafanyaje? Wakasema ili kuwanyonya nguvu, tuwape majina ya miungu, tuondoe majina yao. Danieli manake Mungu ni mwamuzi wangu. Tufute jina la kwamba Mungu ni mwamuzi wangu, manake hata mwamulia tumuite Belshaza. Belshaza ni miungu. Wakawapa majina ya miungu. Yale majamaa yakajua yamepewa majina ya miungu, yakaingia kukomboa majina, komboa, komboa. Majamaa yakaona yamekomboa majina, yakasema dawa ndogo. Wakaandaliwa chakula kilichotolewa sadaka kwa miungu yao, ili wakila kinone nguvu za kiroho ndani yao. Danieli aliona hiyo nyota, aliona hicho kitu, akasema hatutakula chakula mlichoandaa, mtuandalie mtama na maji. Sasa hapa wanataka kupewa chakula ili kuua nguvu zao za kiroho, kuua utumishi wao, kuua maono yao, kuua.
Danieli akawa na nguvu za kuona.
Waonaji makanisani leo ni wachache.
Sikiliza kanisa,
Huwezi ukawa na macho ya kuona katika ulimwengu wa roho kama hauna nguvu za Mungu. Ndio maana walokole wengi wanategewa mitego inawanasa. Kwa nini? Hawana nguvu za kiroho za kuwaonyesha ajenda zinazoendelea katika ulimwengu wa roho. Ukiwa ndani ya safari ya imani, alafu mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho haujui, ni hatari kuliko hatari. Umesikia kanisa nilichosema? Ukiwa ndani ya safari ya imani, alafu mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa kiroho huyajui, ni hatari kuliko hatari. Mahali fulani binti mmoja alinaswa na nguvu za giza kwenye madhabahu. Alinaswa na nguvu za Mungu, alikuwa na nguvu za giza. Akaanza kunitafuta ili nimfanyie huduma. Roho yangu ikawa inakataa. Akamtafuta sana yule mama mchungaji, roho yake ikawa inakataa. Mwanzo mama mchungaji akakubali kumsogeza jirani, ni binti, nataka nimtoe uchawi ulio ndani yake. Ghafla roho akampa indicator kule ndani kwamba usithubutu kumwombea. Mimi nikakuta nakosa tu kibali, kila nikitaka kumwombea nakosa kibali, kila akinipigia simu nakuja namwambia usije, sipo, wakati nipo, nakosa kibali. Siku moja nikasema, Yesu, kwa nini nakosa kibali cha kumwombea binti huyu wakati ulinipa mamlaka ya kuwasaidia wachawi waache uchawi? Kwa nini huyu unanikataza? Ile nguvu ya Mungu ndani yangu ikasema huyo ni mchawi, ila hana mpango wa kuacha uchawi. Anatumia uchawi wake kuua huduma za watu ambao hawana macho ya kiroho. Akiona mtumishi amekuja, anaenda, mtumishi, mimi mchawi, nahitaji kuacha uchawi. Mtumishi ukiweka mkono juu yako, anaua wokovu ndani yako. Sasa Mungu aliponionyesha kitu kama hicho, nikampigia simu, njoo. Anapofunga safari anakuja, nikapiga magoti, nikasema naweka fensi ya umeme wa moto kuanzia kwenye mipaka ya nyumba yangu, sebuleni kwangu, kila atakachokiona awe anaona radi ya moto, awe anaona umeme. Akija hapa, badala ya kueleza nataka kuombewa, aeleze yote aliyoyafanya na anayoyafanyaga. Akaja nyumbani, hodi, karibu. Ile ameingia tu mlango wa geti nakuta ameanza anazungusha macho, ana hofu. Nikasema Ndani, twende ndani. Tumeingia ndani, ndio nimeweka umeme mkubwa kuliko wa getini kule. Tumeingia ndani kazi. Mtumishi, mimi niseme tu kweli, sina mpango wa kuacha uchawi kabisa, sina mpango. Huu uchawi siwezi nikaacha, fanya unachofanya siwezi nikaacha, ila mimi natumia uchawi kuua huduma za watu, natumia uchawi kuua wokovu wa watu. Mtu akiniwekea mkono tu nayeyusha nguvu za Mungu ndani yake, anakuwa mtu wa kawaida. Akasema nimefanya haya kwa watu wengi, fulani tayari nimeondoa utumishi ndani yake. Na kweli mtumishi anayemsema alikuwa anakimbia kiutumishi, nikakuta ameanza taratibu taratibu. Ukimwita kwenye huduma, mimi sijisikii, tafuta mtu mwingine. Wakati alikuwa anapiga na simu, mtumishi, hakuna viwanja huko vya kutumika. Sasa hivi ukimpigia simu anasema mtumishi, niko busy na mambo ya shamba. Dada anasema tayari niliua fulani fulani. Alitaja kundi la watu, ilibidi nisiwapigie simu, niingie gharama ya mfuko milimani kurudisha ndani yao kila kilichouawa, kurudisha ndani yao kila kilichochinjwa. Wewe unakuta ni mlokole mzuri, lakini unalala mpaka asubuhi kama wapagani. Kuna kitu kimeuawa. Hakuna mlokole anayejitambua analala saa 3 anaamka saa 1. Hakuna mlokole anayejitambua analala saa 3, saa 5, saa 6 kasoro ameamka. Anaomba saa 6 mpaka 11 anapumzika. Ukikuta unatumia usiku kulala, umeuawa. Simama juu. Niombe, funga milango leo, tuna maombi. Tuna maombi. Nimekuelezea ndoto tatu. Nataka tushughulikie hayo malango ya ndoto hizo tatu. Kila aliyeibiwa uchumi wake unarudi leo. Kila aliyeibiwa alama za viganja leo zinarudi. Kila aliyeibiwa asipige mbele hatua ya kiuchumi, chochote kilichofanyika kwake leo kinaondolewa. Haki ya mwenye haki inakuja juu yake. Ezekieli 21 mstari wa 26 na wa 27, maandiko yanasema, Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba, ivue taji, kakishushe kilichoinuka, kakikweze kilichoshushwa. Nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa kama kilivyo, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa. Nguvu za Mungu zitakutembelea hapo hapo. Umeibiwa mikono. Nimeenda Mbozi eneo fulani, nilipokuwa naelezea watu wanavyoibiwa mikono kupitia pesa za kuota, wanaokota hela. Dada mmoja alifyatuka kwenye vitu niliposema leo uliyeibiwa mikono tunarejesha, na kila ulichoibiwa kinarudi. Dada mmoja alifyatuka kule nyuma, alikuja kunivaa madhabahuni, nilikuwa Msia Mbozi, alikuja kunivaa madhabahuni akasema, Mgogo usitanie, tumepata utajiri kwa binti huyu, leo nataka urudishie mikono, kwa utajiri wetu tunapeleka wapi? Nikasema leo haki ya mwenye haki inarudi. Ulipata utajiri kwa mikono yake, leo narejesha mikono na utajiri narejesha, ninafilisi biashara zenu. Yule dada alipiga magoti, mapepo yanaomba po, yanasema basi chukua tu mkono wake na utajiri tuachie. Nikasema narudisha mkono, narudisha utajiri, nachoma moto biashara zenu. Yeyote uliyetendwa jeuri kwenye mikono, wengine mlichukuliwa nyayo. Kuna watu wameokoka hawajaiombea nyayo zao, kila wanapokanyaga pawe na ulinzi wa damu ya Yesu. Unafikiri kila wanaokuja nyuma yako ni watu wazuri, wewe unatembea uko mbele, una mafanikio, wenzio wanachukua nyayo wanapeleka kwa waganga. Nataka baraka zilizo ndani ya miguu hizi zihamie kwangu, baraka zilizo ndani ya hii miguu zihamie kwangu. Wewe una miguu ya hela, hujawahi zindika hiyo miguu kwa damu ya Yesu. Hujawahi tolea sadaka nyayo zako kwamba Jehova, mimi kila hatua nitakayoendea naona mafanikio. Sasa hii miguu haruhusiwi mchawi wala mganga kuchukua nyayo zangu.
Ishaibiwa, ishaibiwa. Leo aliyeibiwa nyayo zinarudi hapa, aliyeibiwa mikono inarudi hapa. Na wengine mlipolala mliamka nywele kichwani zimekatwa, mkakuta tu asubuhi nywele kichwani hamna, mjui maana yake nini. Huyo aliyebeba nywele anazirudisha leo, awe anataka awe hataki. Kama huyu Yesu ninayemtumikia aishivyo, unakombolewa hapo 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 hapo. Nyanyua mkono wako kulia juu, wa kushoto weka kifuani. Nifuatishe maneno haya kwa imani. Sema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako, wewe unanijua jinsi nilivyo, jana yangu, leo yangu na kesho yangu, wewe unaijua. Kitu gani kimefanyika kwenye nyayo zangu, juu ya ulimwengu wa roho, juu ya maisha yangu, mimi sijui, wewe unajua. Kwenye kichwa changu nilipolala, kitu gani kilifanyika, mimi sijui, wewe unajua. Kwenye mikono yangu, kwenye ulimwengu wa roho, kitu gani kimefanyika, mimi sijui, wewe unajua. Alama zangu za viganja zimechukuliwa na wachawi na waganga, mimi sijui, wewe unajua. Jioni ya leo ninaomba Bwana, kila nilichoibiwa kirudi leo, kirudi leo. Walibeba nyayo zako, leo zinarudi. Walichukua alama zangu za mikono, leo zinarudi. Walibeba nywele zangu, leo zinarudi. Kila kamba niliyofungwa na wachawi na waganga ili nisifanikiwe, jioni ya leo hizo kamba zinakatika, zinakatika. Uchumi wangu, baraka zangu, nyota yangu inarejeshwa, iwe nyota ya ndoa, iwe nyota ya uchumi, iwe nyota ya uongozi, iwe nyota ya kibali, leo inarejeshwa. Iwe nyota ya afya, leo inarejeshwa. Mapepo, wachawi, majini kwenye viganja vyako, sikia, muda wenu umeisha, umeisha. Ni saa yako ya kufunguliwa na kukombolewa. Ee Yesu, njoo sasa kwenye maisha yangu, njoo sasa kwenye hii madhabahu, nihudumie jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Ee Bwana, kama nimefungwa maisha yangu kiuchumi nisifanikiwe, jioni ya leo nataka ishara, nataka ishara, nataka ishara kwa jina la Yesu aliye hai. Fungua macho, shikamanisha mikono yako namna hii, shikamanisha mikono yako namna hii, shikamanisha mikono yako. Kama hujaona nilichosema, angalia mwenzio. Kama hujaona nilivyosema, usiruhusu kuiachanisha mikono. Fanya hivi. Ikiwa unatamani kutoka mahali umebanwa na wachawi na waganga, kimafanikio, kiuchumi, kimaendeleo, kiafya, fanya ninachosema. Kama umeridhika na kiwango cha uchumi ulicho nacho, usishikamanishe mikono yako. Shikamanisha tu mikono, funika macho. Bwana Yesu, tumeshikamanisha mikono yetu, watoto wako. Kuna watu wako hapa, viganja vyao vimeibiwa, viko kwenye mashamba ya watu, wengine viko kwenye maduka ya watu, wengine ni alama za viganja zimeibiwa. Wako hapa, wako hapa, na mapepo ya roho ya chuma ulete yamekaa kwenye viganja vyao. Ni saa ya kuwafungua, ni saa ya kuwafungua. Yes, nguvu yako ishuke, 8 mpaka wa 20. Walipokusanyika wawili kwa ajili ya jina langu, nipo katikati yao. Tumepatana kushikana mikono namna hii kama tulivyoshikamanisha. Ninakusihi Yesu, nitahesabu 1 mpaka 7. E Roho Mtakatifu, yeyote aliyefungwa ili asifanikiwe kimaisha, mikono yake imefungwa, alama za viganja zimeibiwa, miguu imeibiwa, nyayo, nywele zimechomolewa. Nitakapofika 7, mikono hiyo igome kuachana, hiyo mikono igome kuachana. Yeyote ambaye amefungwa kwenye kona hii, nikifika 1 mpaka 7, nikifika 7, e Bwana, nitatangaza watu hawa waachanishe mikono yao. Yule ambaye amefungwa kwenye kona hii na wachawi na waganga, e Bwana, nakuomba kwa jina Yesu, mikono yake isiachane, isiachane. Njoo Roho Mtakatifu, njoo Roho Mtakatifu. Shetani sikupi nafasi muda huu, napangua kazi yako. Roho ya ilima, sikia, na kuapisha kwa moto wa Roho. Achia ibada hii, achia watu hawa, achia kwa nguvu ya jina la Yesu. Roho ya joka toka baharini, sikia, achia watu hawa wakutane na muujiza wao kwa jina la Yesu. Roho shuka, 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 shuka kwenye viganja hivyo, shuka. Yeyote aliyeibiwa mikono yake, yeyote aliyefungwa mikono yake, nikihesabu 1 mpaka 7, ero, ninaomba mikono yake isiachane. Wengine ianze kutetemeka mikono, wengine nyayo zianze kuwasha, wengine viganja vianze kuwasha, wengine vichwa vianze kuwasha. Maadamu e Bwana amefungwa kwenye kona hii kwamba asifanikiwe. Hawa ni watoto wako, wanapambana, hawaoni kutoka, wamefungwa Bwana, nani wa kuwafungua? Ni wewe peke yako. Karibu Roho sasa, karibu sasa, kwa jina la Yesu. Moja, Jesus. Nikifika 7 nitakwambia achanisha mikono. Ukiona inagoma kuachana using'ang'anize, ni wakati wako kufunguliwa. Yes. 2, Jesus, shuka. Roho Mtakatifu shuka, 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 lihudumie kanisa. 3, Jesus. Karashi mandoribosa ndirisa karamandora baba. Nne, Jesus. Karibu Roho Mtakatifu. 5, Jesus. Shuka lithibitishe neno hili Bwana katika roho saba za kwako Mungu. Shuka, shuka, shuka. 6, Jesus. Ndirashika noriboshindaka nditorikatoshi mahasamanda batorikakanda ndisaraida ndatari katashina ndirobokosha mandoromoshi ikokori ndatasimanda riboshika ndokorobosa ndira makala masamabara. Imebaki moja Yesu, kuthibitisha roho saba za kwako zinazotawala katika ulimwengu wa roho. Shuka, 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 shuka Roho Mtakatifu, shuka Kristo, shuka Bwana. Saba, Jesus. Achanisha mikono yako haraka, achanisha mikono. Ukiwa nimegoma njoo mbele, ukiwa nimegoma njoo mbele haraka, ukiwa nimegoma kuachana mikono yako njoo mbele haraka, njoo mbele haraka. Unatakiwa kufunguliwa na kukombolewa. Unaona imegoma kuachana, njoo mbele, njoo mbele haraka, njoo mbele haraka. Imegoma kuachana, inatetemeka, nyayo zinatetemeka, kichwani kuna washa, kwenye viganja kuna washa, njoo mbele. Umesikia nilichosema? Nikiwa na hesabu ghafla kwenye nyayo kukaanza kuwasha, kichwani kukaanza kuwasha, kwenye viganja kukaanza kuwasha. Hizo ishara, njoo mbele. Mikono imegoma kuachana, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Usije siombee kitu kingine, naombea hiki ninachosema. Usije kwa shida nyingine, naombea hiki ambacho nilikuwa naombea mara saba.
Yes, mlio kwenye viti shikamanisha mikono tena. Mlio kwenye viti shikamanisha mikono tena. Naenda kuhesabu 1 mpaka 3. 1 mpaka 3. Kuna watu wamekaa huko. Shetani amewatenga jeuri ili wazidi kuwabana. Wamekaa huko. Na hesabu 1 mpaka 3. Nikifika 3 nitakwambia achanisha mikono. Wewe uliyefungwa kwenye kona hii haitaachana. Haitaachana kama Mungu wangu aishivyo. Hiyo ni 1 mpaka 3. Kukamilisha utatu mtakatifu. Umefungwa na wachawi usifanikiwe kimaisha. Mikono haitaachana kwenye viti huko. Nikihesabu 1 mpaka 3, mliobaki kwenye viti mtasogea mbele. Mtaachanisha mikono nikifika 3. Funika macho. Roho Mtakatifu karibu. Roho Mtakatifu karibu. Watu hawa wamezuiliwa na hiyo roho ili waendelee kupambana wasione matokeo. Wako kwenye viti. Shughulika nao, shughulika nao, shughulika nao, shughulika nao. Na kwenda kuhesabu 1 mpaka 3 kutimiliza utatu mtakatifu. Lithibitishe neno lako katika utatu kwa nguvu za Roho. Lithibitishe neno lako katika utatu kwa nguvu za Roho, kwa jina la Yesu aliye hai. 1, Jesus, ndio. 2, Jesus, ndio. Shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu. 3, Jesus, achanisha mikono kwenye viti, achanisha. Ukiona migumu njoo mbele haraka, inagoma njoo mbele. Hii ni kwa faida yako. Hutaki kumtumikia Mungu, mambo yako yamefungwa. Hutaki kumtumikia Mungu, umefungwa usifanikiwe. Unapambana sana, huoni matokeo. Njoo. Mlete huyo binti. Yes. Njoo. Kandori seke vyatatalia manda. Raboshi kandotori katei. Sakoi kandoshi maida. Roboshi daikatosha ma. Rapoye kesha daidata. Rishi dakatosha. Kuza giza uliyewafunga watu hawa wasiongezeke. Out, out, kuza giza uliyefunga uchumi wa watu hawa, uliyekamata mikono yao, uliyekamata viganja vyao, uliyekamata viganja vyao, umefunga maisha yao. Out, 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 kwa jina out, Jesus. Ndio, huwezi kukaa hapo, huwezi kukaa hapo. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao. Out, Jesus, out, toka. Yes, kila uchawi uliofanyika kwenye viganja vyako wewe nafuta. Kila uganga walikufunga usifanikiwe, kwamba okoka sawa, lakini mambo yako yataenda na kufungua. Yes, ndio, ndio, ndio. Kandosha imatosha mikoi saidaba tosha kamatoi saidaba power sesh. Ni saa yako ya kufunguka. Wahudumu naomba waongezeke, ombea walio chini kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio Jesus, ndio Jesus, kwisha, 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 kwisha. Yes, ndio ni mwaka wa Bwana, ni mwaka wa Bwana. Power sesh, power sesh, nguvu za giza mliokamata uchumi wa uganga, pigwa, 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 pigwa. Power sesh. Kandori saidaba rikika kotos ndakori bosema ripoi saika kikika kokoria sa. Yes, madhabahu ya roho ya umaskini uliounganishwa nayo kwenye viganja, kwenye nyayo, ninapasua kwa damu ya Yesu, ninapasua. Kumbuka, naomba walio kwenye vyombo wasogee huko. Walio kwenye vyombo sogea, dada yangu, sogea.
Baba yangu, ninabariki mikono yako. Mtumishi wa Mungu, ninabariki mikono yako. Ninaifungua kuanzia sasa, ukafanikiwe katika uzee mwema ulio nao. Nakata kamba za kichawi kwenye mikono yako. Nakata mkataba wa roho ya umaskini uliounganishwa nao wewe na uzao wako. Pokea baraka za madhabahu. Nimekubariki Baba kwa nguvu ya jina la Yesu. Niombe watu wasikae kwenye vyombo. Yes. Msimnyanyue mtu kama hajanyanyuka mwenyewe. Akianguka akishafunguliwa ananyanyuka mwenyewe. Amen. Rishe. Nguvu za giza mlioiba mikono, rudisha, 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 rudisha kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza mliokamata uchumi wa mwanangu huyu leo naurejesha kwa radi ya damu. Mlifunga mikono yake naifungua. Pokea mikono yako, pokea pesa zako, pokea. Nimekubariki mwanangu, nenda kastawi. Choka lama choka. Out! Yes, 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 yes. Nguvu za giza mliofunga umama asifanikiwe, sikia, na tuma radi inakwenda kupangua madhabahu, mikono yake mnaachia hizo kamba mlizofunga mikono, mkabeba alama za viganja, leo narejesha. Funguka,